Asante Jacqueline, na moja kwa moja basi nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe laandika adaiwa kufariki dunia baada ya kuvuliwa hirizi na polisi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Assad Sina Kinyongo na kwenda kufuga kuku. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. JPM ampa maagizo mazito CAG mpya, amtaka aheshimu mihimili mitatu na kutobishana nayo, amtuma kusafisha ofisi yake. Ni miongoni mwa habari basi utakazozipata katika gazeti hili la Nipashe, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe kwa siku hii ya leo kwenye ukurasa wake huu wa mbele. Magufuli amwapisha CAG, atoa ya moyoni, amtaka aheshimu maelekezo ya mihimili mingine, asema ofisi ya CAG sio safi kuripoti ofisini leo. Afunda majaji. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utaipata kuisoma habari hii kwa kina kabisa. Viongozi wa dini nchini wafunguka kuhusu rushwa, habari pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Mchungaji akamatwa na meno ya tembo. Hii ni miongoni pia mwa habari utakayopata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo, JPM akata mzizi wa fitna uteuzi CAG. Habari utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Joto la uchaguzi Tanzania, Kenya, Uganda lazidi kupaa. Ni miongoni mwa habari utakazozipata katika gazeti la Habari Leo la Novemba 5 mwaka 2019, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe hapa linaonyesha picha ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na miaka 4 ya uongozi wake, lakini Mbowe ajitetea mahakamani, afufua makaburi. Habari utaipata katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mwananchi. Magufuli ampa maagizo CAG mpya, Profesa Assad afunguka zaidi. Dar, Pwani na Zanzibar kukosa umeme kwa siku 2, hitilafu ya gesi. Habari utaipata kwa kina kabisa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru lenyewe laandika CCM imeweza, na hapa katika habari picha anaonekana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia ikionekana miradi mbalimbali, na kwa mbali hapa pia naona ni picha ya ndege lakini pia kuna picha ya reli pamoja na miundo mingine ya barabara, na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, JPM ampa maagizo matano CAG mpya, amtaka asiende kujimwambafai kwa mihimili mingine. Mbowe aanza kujitetea, mchungaji akamatwa na meno ya tembo. Habari utaipata kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika habari picha hapa, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mpya Charles Gichere na majaji wa kila kiapo cha maadili na viongozi wa umma baada ya kuapishwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Mtanzania limeandika fikra yakinifu, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, sasa niende kwenye kukusomea magazeti yanayoandika kwa lugha za Kiingereza, na tayari hapa nina gazeti la The Guardian. The Guardian lenyewe laandika JPM amtaka CAG kusimamia vyema ofisi yake. Amtaka yeye pamoja na wateule wote walio hapa hapo jana kumtanguliza Mungu mbele. Majaliwa azitaka taasisi, mashirika yasiyo ya kiserikali kuwekeza kwenye miradi muhimu. Ni miongoni basi mwa habari utakazozipata katika gazeti hili la The Guardian la Novemba 5 mwaka huu 2019, na huu ndio muonekano basi wa gazeti la The Guardian kwa siku hii ya leo. Gazeti la Daily News lenyewe laandika Magufuli asitisha mjadala kuhusiana na uteuzi wa CAG mpya. Ni miongoni basi mwa habari ambazo utakazopata katika gazeti hili la Daily News la Novemba 5 mwaka huu 2019. Na habari picha hapa basi inamuonyesha Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge na viongozi wengine basi wakiwa katika picha pamoja hapo jana mara baada ya kumalizika kwa zoezi la kuapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti la The Citizen lenyewe laandika Dar es Salaam na Zanzibar yakabiliwa na kukatika kwa umeme kwa siku tatu. La habari nyingine katika gazeti la The Citizen laandika bunge la jipanga kuendesha vikao bila kutumia karatasi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la The Citizen, na habari picha pia hapa inaonyesha viongozi mbalimbali wakiapa hapo jana Ikulu, wakiapa katika zoezi lililofanyika jana la kuapisha viongozi hawa akiwemo CAG. Na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la The Citizen. Na mtazamaji, sasa ni kupitishe basi kwenye habari za michezo, kurasa za nyuma za magazeti haya ambapo kunapatikana habari za michezo. Habari inayopatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili andika Yanga kimya kimya, Zahera sasa atetewa, Mwakyembe aomba asitimuliwe kwa kuwa amepambana katika shida na raha, timu kujichimbia leo. Ni habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Aussems subirini mabao zaidi ni miongoni basi mwa habari ambazo zinapatikana, habari za michezo zinazopatikana katika gazeti hili la Nipashe, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe kwa siku hii ya leo. Gazeti la Majira michezo laandika Yanga warejea nchini kuhamishia hasira ligi kuu, Simba kuiandalia dozi Tanzania Prisons. Naam, ni miongoni basi mwa habari za michezo zilizoandikwa katika gazeti hili la Majira, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo michezo, Yanga iko vizuri asema Zahera, timu za EAC za toka Kapa CAF. Naam, ni miongoni basi mwa habari. Mbappe anukia Real Madrid, habari utaipata basi kwa kina katika ukurasa wa 22 katika gazeti la Habari Leo, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi michezo laandika Samatta ajiweka sokoni Liverpool, Zahera timu nyingi zinanitaka, Balotelli abaguliwa Italia. Naam, ni miongoni mwa habari za michezo ama zilizoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi, na huu ndio muonekano na habari picha hapo namuona Bwana Samatta akionekana kabisa vizuri hapo katika ukurasa wa nyuma huu wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Uhuru upande wa nyuma, habari za michezo na burudani laandika pia kuhusiana na ujio basi wa Dar es Salaam Young Africans hapo jana. Ndiyo habari ya michezo ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Uhuru la siku hii ya leo. Gazeti la Mtanzania, Aussems atishia Prisons, Yanga rejea hasira zote kwa Ndanda, Mwambusi ajitetea kipigo cha Simba. Naam, ni miongoni basi mwa habari za michezo zilizoandikwa ama utakazozisoma katika kurasa za nyuma za gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji, kufikia hapo basi nimekupitisha katika kurasa za mbele za magazeti haya yaliyonifikia katika meza hii ya Kumekucha. Sehemu ya kwanza nimekusomea vichwa vya habari katika ukurasa wa mbele, lakini pia hivi punde nimetoka kukusomea habari zilizoandikwa katika kurasa za nyuma, ambapo mara nyingi huandikwa habari za michezo na burudani. Mimi sina ziada, bila shaka nakala hizi zinapatikana sasa mtaani kwako. Basi ni jukumu lako sasa kutafuta nakala yako na kufuatilia habari hizi kwa kinaga ubaga. Mimi sina la ziada, nikurejeshe kwake Jacqueline Slem aweze kuhitimisha sehemu hii ya kwanza ya Kumekucha.
Asante sana mwenzangu Shaban. Lakini hivi Yanga walifungwa
Yanga walipoteza tena baada ya kupoteza kule Kirumba Mwanza. Ya bahati mbaya pia wameenda kule Cairo. Pyramids wamewafunga Yanga tena mabao 3-0.
Ngapi kwa ngapi?
Mabao 3-0.
3-0. Unajua wakati mwingine tuwe wazalendo, nadhani kuna watu walikuwa wanafurahia swala hilo, lakini Yanga walikuwa wanawakilisha taifa.
Naam. Sahihi. Ni kweli. Ni kweli kabisa Yanga walikuwa wanawakilisha taifa na pia tumepata sasa mwanzo wa kujipanga zaidi, kwa sababu Waarabu wamekuwa wakituonea, si Yanga pekee bali naam zikiwa zimekuwa hazitambi mbele ya Waarabu.
Wakilisha taifa, hamna timu nyingine ambayo imeweza kushiriki. Hata timu nyingine zimekuwa zikitolewa. Tukutane kwenye mahojiano. Asante sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni mwenzangu Shaban Mwanga akihitimisha udondozi wa magazeti.
Asante Jacqueline.
Punde ni sehemu yetu ya pili ambapo ni mahojiano. Tafadhali usiondoke.